Huwezi jua jibu linakuja. Baada ya kutoka pale na tulivyopiga mahesabu na tulivyokuja kuangalia, kumbe sisi tumenyonywa na sisi mwanasheria tumeshamuweka. Katupa 1, 2 mpaka 3. Tushajua haki yetu iko wapi. Tushajua tunatakiwa tufanye nini. Oya we, haki yetu tatoka kwa historia yote. Yaani popote tutafikishana. Wewe huwezi kutuletea mambo ya ajabu kama hayo babu. He? Yaani hizo tu unachukulia milioni 600 umezuia afu unafanya mambo yako.
Mkataba si ndio unavyoongea, lakini kisaini.
Mkataba unapoongea basi turudishie vitu vyetu na sisi. Bado juu hujamaliza kuturudishia vitu vyetu. Bado kabisa. Baba bado hujamaliza kabisa kuturudishia vitu vyetu. Sisi tunataka vitu vyetu, yani bila hivyo tutarusha kitu kama kawaida cha Bukujero. Yaani sasa tucheze cheze hii, umetuweza mbele, sisi tunarudi nyuma. Tutakuweka kitandani wiki 2. Wewe staila, si mataila zaidi yako. Umeona? Sisi tunakuweka ndani wiki 2 kitandani. So tunakuweka ndani kindani, tunakuweka kitandani wiki 2. Tunahitaji vitu vyetu. Vitu virudi.
Kipindi kile anaenda kushtaki kwa mzee hayati baba yetu Magufuli kwamba asainiwe pale, lakini cha ajabu kwamba mkushtaki hilo swala, nyinyi mlitaka tu bwana asaini muwe huru basi. Kwa nini hamkushtaki mara ya kwanza?
Mheshimiwa hayati, kwanza ngoja nipige, bana, ukimtaja huyo mtu unapiga kwanza nani? Mheshimiwa hayati Magufuli, kama Magufuli, Mungu alazwe pema, ailaze pema mahali pema peponi. Mheshimiwa alikuwa na mambo mengi sana. Alichokazia ni kitu hichi kimoja. Bana, piga saini huyo mtoto umtoe katika kampuni yenu, kwa sababu kashalipa kila kitu cha kwenu. Je, mnamng'ang'ania wa nini? Umeona? Sasa leo hii ukija kuniambia kana kwamba eti tuzuie vitu vyetu, hiyo mkataba sisi na nyinyi umeshaisha. Turudishieni vitu vyetu, haki itendeke, hela yetu natakiwa irudi. Sisi tumetangaza nani radio ya Wasafi FM.
Vile vitu vilinunuliwa kipindi nyinyi bado mko Wasafi, ndio maana vikabaki Usafini.
Yeah. Sasa vimenunuliwa pale, sisi tuko Wasafi, au sio? Na kutokana sisi tuko Wasafi, vimenunuliwa, mkataba si umeisha, turudishiwe.
Mbona nyinyi wasanii wenu walivyoondoka, wasanii wenu mbona walivyoondoka wameviacha vitu?
Yeah, kila kitu tumewapa. Nani aliyesimama katika media akasema sijui kadhulumiwa? Nani? Ndugu mwandishi. Kuanzia Anjella juzi kaposti kapewa vitu vyake.
Mmempa juzi.
Tumempa haki yake.
Wengine mbona magari yalibaki?
Lazima upige nini tathmini. Sasa sisi hadi leo tunawasikilizia mabwana.
Mbona magari mlionunulia afu yamebaki?
Tumesema hivi, magari tukikununulia kama tumekununulia sisi hapa, au sio? Sisi kama sisi. Hilo sio la kwako, hilo ni la wanachama wa Konde Gang. Umeona bwana? Kama gari umetunzwa, umecheza jukwaani, umetunzwa na shabiki, hilo ni gari lako. Sasa alituhusu. Umeona bwana? Na kingine, yule bwana kama yule bwana Diamond yule, sisi tutachokifanya ni hivi kwamba unapotoka sehemu lazima ipigwe tathmini. Tumekusikilizia sana tathmini utoi ambazo tulizoingiza sisi na tulizotoa. Umeona? Hujatoa. Umeona bwana? Sasa kutokana wewe hujatoa hizo tathmini, sisi tumepiga tathmini wenyewe na mwanasheria wetu. Sisi tunataka haki yetu ndugu, sisi tunataka haki yetu. Umeona bwana? Haki itendeke. Kwa nini unapenda kuwanyonya wasanii? Afu juzi juzi unasema oh, shughuli sijui nini, ndoa amekufa. Ndoa kwako wewe, sisi tunataka haki yetu. Sisi tunataka haki yetu. Yaani kokote tutafikishana sasa hivi, tunataka haki yetu.
Nyinyi mnajua kabisa upande wa pili sasa hivi hauko shwari. Babu na bibi wametengana, afu nyinyi bado mnashindilia madongo huko.
Na ndio maana nilisemaje, unajua ile juzi nimetoa tu dua dogo tu la kwamba Mungu achezee katika ndoa. Mungu hajawahi kujaribiwa katika kitu chake ambacho alichokiweka one where. Nimeongea kizungu hapo. One where, yani kimenyooka. Hawezi akafanyaji akakijaribu. Sasa leo hii wanadamu tumekaa kazi yetu kujaribu, hasa Diamond, kazi yetu kutumtokonyoa chokonyoa Mungu tu, kumjaribu jaribu tu. Na ndio maana ndoa imedondoka, imekuwa down, yani imedondoka, kizungu iko imekuwa down kwa ajili ya upumbavu wenu wenyewe. Wewe unakaa vichochoroni unaoa, una nani, una nani nani, ukimaliza eti nimeoa. Kwa mchezo wewe utamuoa nani? Utamuoa nani? Wanawake kibao, watoto kibao, umemuoa nani? Kwa hiyo sisi tunataka haki yetu. Haki yetu iko pale pale, tunataka haki yetu. Uweze sisi kutuburuza buruza baadaye uje kutulipisha. Alafu kutulipisha kwenye sio kia tungu yako mwenyewe, baada ya kukaa na kabineti yako ukaanza kutoa kosa liko wapi kwa nani, ila umekuja umetushutumu sisi, umetulipisha. Sisi tunataka haki yetu mzee.
Yaani tunataka haki yetu. Tuachane salama, kila mtu afanye life lake. Tunataka haki yetu. Yaani iko hivyo.
Ila Diamond alishachana na nyinyi. Ongelei tena.
Mali hajatugia. Mali sisi kutuzungumzia lazima tuzungumzie na nyota gani kutupita sisi. Juzi kaenda kuzindua kule kituo cha nani cha TV wa nani Zanzibar, kataja sisi na nitafuta Harmonize. Umeona? Na mtafuta Harmonize mwingine, yote kutokana sisi tuna nyota. Na sisi wa Makonde huwa tukiamua tumeamua, sisi tunataka haki yetu, haki itendeke. Yaani haki itendeke, bila hivyo nitafanya tu huu, si unajua zangu. Haki itendeke. Tunatoa ndani ya miezi mitatu iwe haki imetendeka.
Ila hiyo nyota unajua aliwapa Diamond.
Nyota hajatugea Diamond. Diamond katuboost tu. Nyota sisi hatujapewa na Diamond. Diamond sisi katuboost, yani katuchokonyoa tu kidogo. Umeona? Nyota tumetoka nayo huko Mpekenyea.
Mmechokonolewa.
Hatujachokonyolewa bali katuboost tu kidogo. Samahani ndugu mwangaliaji, sijui mwana nani. Sisi katuboost tu kidogo. Nyota sisi tumetoka nao Mpekenyela, kuna kijiji kinaitwa Mpekenyela. Haijawahi kupita gari hata siku moja.
Unajua kabla Harmonize alikuwa anaitwa nani?
Najua hilo.
Alikuwa anaitwa nani?
Yule alikuwa anaitwa yule bwana jina la utani au lenyewe la usanii, yule alikuwa anaitwa Roja Moi.
Jina lake la usanii. Roja Boy.
Roja Boy.
Sasa Roja Boy wewe unaona limekaa kisanii ile.
Alija
Maana Diamond akampa nyota akamwambia utaitwa Harmonize.
ya, na ndio maana tukasemaje, sisi tu umetubusti. Wewe hujatutoa ila umetubusti. Umeona bwana, kutokana umetubusti, basi tuache na maisha yetu, tuge vitu vyetu.
Ndio ameshawaacha.
Hasa hiyo milioni 600 ametuacha vipi hapo? Anatuachaje atache. Yaani naongea kwa hasira, milioni 600 baba sio kitoto kama mnavyochukulia wazee. Milioni 600 mimi nafanya jambo likakaa jambo. Oya. Oya, milioni 600 itoke. Yaani at least hata kidogo mchukue hata milioni 100, mtuachie hata milioni 500. Alafu sisi tufanye mambo yetu. Sio kama tunadai hivyo tuna ziki sana ya hela au ziki sana ya kuabana bana. Tuna hela mpaka tunazisahau, ila haki yetu.
Umeishiwa. Umeishiwa Kajala akawakimbia.
Sisi hatujaishiwa na hatuwezi tukaishiwa kihivyo. Haki yetu ya msingi tunaitaka. Yaani haki ya msingi tunaitaka.
Neno moja kwa uzito.
Neno moja kwa uzito iko vipi? Sio kila anayevaa bakashia mkamuona ostazi. Mwingine alikuwaga mwizi Tandale huko, kapigwa pigwa na wananchi, kiangazi kimemjalia kichwani kibao, kwa anaficha ficha vidonda hivi. Pa pa pa, unajua kuna midonda midonda kibao. Kondo anavaa. Sio kila anayevaa bakashia msimjue kama ostazi. Yaani sio kila anayevaa bakashia ukajua ostazi. Wengine walikuwa wezi Tandale kama Diamond, ukimwona kavaa kofia tu. Na ndio maana hata siku moja hajawahi kunyoa pala. Yule bwana yule ana mikeikei kibao mu. Wananchi walikuwa wanampiga piga alivyokuwa mwizi wa kuku. So turudishie milioni 600 yetu. Ni hivyo.
Tele bie.
Tele bien.